Na mtazamaji wa Icon Online TV, karibu sana. Tupo na leo tumekuja kuonana na kaka yetu ambaye anafanya kazi kubwa ya kusafiri na magari ya kwenda nje. Atajitambulisha majina yake yote mawili, lakini pia atatuambia visa na mikasa ambavyo anakutana navyo. Kama unavyojua, tunajua mikoa unavyoenda nchi za nje kuna mikasa ambayo mnakutana nayo barabarani, lakini utatuambia pia ni mikasa gani ambayo kwako ishawahi kukuta na utatuambia namna gani uweza kukabiliana nayo. Karibu sana.
Naitwa Ali Hussein Kaboma, ni familia ya Icon TV kwa sababu bwana mdogo wewe yuko Icon TV. Ushaona bana. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza leo kufika hapa na kunioji ushaona bana. Isipokuwa mikasa tunaipata safarini ni mikubwa, ni mikubwa na ni mingi. Maana nikisema nifungulie yote hapa tutakesha.
Na hiyo nataka na yani naitaka hiyo mizuri ambayo inaonekana kwamba ni mizuri zaidi.
Ushaona. Kwanza mimi bwana, kazi nilianza mwaka 1993 na niliamua kuifanya hii kazi ya udereva kutokana sisi na kazi yetu ni familia yetu wote ni madereva. Tangu baba yetu, babu yetu mpaka sisi watoto wetu, na mimi mtoto wangu naye vile vile ni dereva. Ushaona bana. Kwa hiyo iko ndani ya damu yetu. Ushaona bana. Kwa hiyo kazi tulianza muda mrefu sana. Nilifanya kazi IST International School of Tanganyika, nikatoka nikafanya kazi ubalozi wa Russia, nikaachana nikatoka, nikafanya kazi Serengeti Breweries, nikafanya nikatoka. Unaona, lakini cha mwisho kilichonivutia,
Ulitoka haraka haraka sana hiyo sehemu, kwani uliamua kutoka? Ulikuwa hakuna maslahi.
maslahi yalikuwepo, lakini kama Breweries ile haikwenda na dini yangu. Ushaona, kwa mfano nafanya tu kwa sababu kama ni kazi. Lakini dini yangu ile kampuni ilikuwa inatengeneza ni pombe, nikaona bora ni drop down mwenyewe. Ushaona bana, ili kusudi kuendelea, kwa sababu ulikuwa unakwendea vishawishi viko vingi, marafiki wako wengi, watakutaka kutoa Jumapili, Jumatatu utoke out. Ushaona bana, kwa hiyo mimi kitu ilinishinda. Nikaona bora nijiuzuru mwenyewe. Katika kutoka kwangu kabisa sasa nitafute, kuna rafiki yangu mmoja kuendesha magari makubwa, yeye kwa katika upande wa Skyway. Yule rafiki yangu ndo alinishawishi sana katika magari makubwa. Ushaona bana. Kweli nikapata ushawishi, akanifunzisha magari makubwa, tukawa tunaenda Mtwara huku, kuna kipindi fulani bomba la Msimbazi lilikatika kule.
Nakumbuka.
Tukawa tunaenda usiku kwa usiku kule. Ushaona bana. Usiku usiku tunapiga mabomba tunarudi, tunapiga mabomba tunarudi. Ushaona bana. Na mimi nikapata sasa hamasa ya kuwa dereva magari makubwa. Unaona bana, nikapata passport yangu na leseni yangu ilipokuwa kubwa, nikajiunga na kampuni moja ilikuwa inaitwa Ohan Transporter. Unaona bana, Ohan Transporter nikapiga hapo Tanzania hapa hapa.
Ambao kwa hapa Tanzania.
Nikapiga kazi pale, ushaona bana, lakini sikuendana nao vizuri. Lakini mara mwisho nikaja kaingia katika Liberty Transcargo. Liberty Transcargo hawa nao mpaka sasa hivi ni mwaka wa 6 tangu nimeanza nao. Ushaona bana. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika kazi yetu. Ushaona bana. Mimi nasafiri katika nchi za Zambia, Kongo na sana sana Rwanda. Lakini sasa hivi sana sana ni Zambia na Kongo, kwa sababu unapokwenda Kongo lazima upite Zambia. Hizi nchi mbili lazima uzipite. Yaani uingie Zambia, utembee, umalize Zambia, uingie Kongo. Kwa hiyo hapa kuna boda mbili. Kuna boda ya Tunduma ambayo inaitwa Nakonde, ambayo ni boda hii ya Zambia na Tanzania. Ukiingia pale Zambia Tanzania, kwa sababu sina biba salfa pale, lazima kwenye foleni nani inaanzia kuingia, unaingia usiku saa 2. Ndio unaanza kuvuka usiku saa 2. Lakini ile kuvuka kwa saa 2, bwana, wewe mpaka unatoboa ile boda, yani kilomita kama 10 tu. Lakini hapo unaweza ukaingia upande wa Zambia, bwana, labda asubuhi yake. Kutokana kwa sababu asubuhi wanaanza kuipisha matenki, akisha matenki yanapita container. Kwa hiyo kutoka container sasa tunakuja na Ruzikago. Ambapo sisi ndio tunabeba Ruzikago. Kwa hiyo sisi tunaingia saa 2 usiku katika foleni. Na ajenti anakuambia bwana ingiza gari foleni saa 2 usiku. Eba, saa 2 usiku ushaingiza gari foleni, sasa foleni mpaka ukazunguke uende njia ya Sumbawanga, ukazunguke uje tena pale, utoke huku, uende huko. Eba, kwa hiyo utakujikuta mpaka asubuhi yake ndio unaingia upande wa Zambia. Kwa hiyo ukifika kule unaweka gari yako, unafuatia document, unaenda unagonga, asubuhi yake tena unaondoka.
Yeah. Sawa, twende moja kwa moja kwenye visa na mikasa ambayo unakutana navyo wewe sasa katika kazi yako.
Mikasa mimi nilikutana nayo kwanza, mkasa mmoja mkubwa sana nilikutana nao wakati mwaka juzi. Mwaka juzi wakati natokea Kongo, wakati Kongo shaka miezi 3. Ushabana, wakati nakuja niko katika barabara ya Zambia ambayo barabara ilikuwa inatengenezwa sehemu moja inaitwa Isoka. Ile sehemu ya Isoka wakati inatengenezwa, ushaona bana. Sasa katika mvua ilikuwa imenyesha, kipindi cha mvua.
Ile mvua iliponyesha, ina maana ile service road ilikuwa inatengenezewa ambayo ndio watu wapite kwa muda, wakati barabara kubwa inajengwa, ile ikajaa mpaka magari yakazibana. Kwa hiyo yakakingana magari pale, ikawa ya kwenda mbele hayaendi, ya nyuma hayaendi. Wakaja wenyewe wale wa China wakafungua barabara, tupite hii barabara ya lami ambayo ilikuwa inatengenezwa. Lakini wakasema mbele mtakuta mchapuko, mtaingia kwenye barabara tena ile mbovu ambayo service road. Ushabana. Sasa ile trekta ilivyokuja, likaanza na kwangu pale kufungua njia. Mimi niko na gari moja ya Kichina inaitwa Fao. Ikaanza kufungua pale njia. Ilipofungua njia, mimi nikawa ndo wa kwanza kudanda ile barabara. Nyuma kwa msafara unakuja nyuma yangu ambayo unanifuata mimi sasa.
Kuna magari kama mangapi yanakufuata?
Magari yanaweza kufika kama 30 au 40. Ushaona, yanifuata nyuma. Sasa wakati nakuja ile njia, mimi njia mchapuko sikuiona, nikawa naendelea mbele tu. Naendelea mbele tu. Sasa mbele kabisa mpaka nakamaliza kuna kikona kidogo nikakuta beria imewekwa.
Kwani kulikuwa hakuna vibao ambavyo vinaonyesha kwamba inatakiwa upite kwa upita?
Kwa hakuna ile njia ikuja kama dharura tu. Kibao kwa hakuna kusema kweli. Ilikuwa ni ya dharura. Ushaona bana. Basi mimi nikawa naenda mbele, sasa kwenda mbele nikakutana na Wachina, bwana, wamekaa na machepechepe yao na wafanya kazi wao, na mimi kaanza kushangaa.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka jana. Bwana, akawa wanashangaa. Mimi nashangaa sana, sasa mimi nishapata uoga kwa sababu anaona kule kwenda sio. Kumbe ile service kuna njia moja iko nyuma tena washaichi wameichungua vile vile, lakini hamna signal yoyote kusema kwamba hii utachapuka huko.
Na hapo kuna mzigo.
Na hapo ndipo na mzigo. Ushaona bana. Basi bana, mimi nikuta pale nashangaa maana watu wananikimbiza, wale wafanya vibarua. Kunikimbiza, wengine wana machepe wakati wanajenga barabara, machepe ukaanza fujo pale, bwana, kwani umekuja huku kuna signal? Nikamwambia mimi Kiswahili naongea Kiswahili, nao wanaongea Kiswahili.
Walikuwa wanaongea Kiswahili.
Unaona bana? Kwa sababu pale kutoka Isoka na Nakonde ni kilomita 100. Pale kuna ujirani mwema. Utakuta Zambia wako kule, Tanzania wako huku, na Tanzania wako kule, Zambia wako huku. Ushaona bana? Basi sasa ikaanza vurugu. Katika vurugu, bana, mimi mmoja katika kupigana pigana jamaa
Yaani hasa walichokidai ni nini? Yaani kwa nini umepita kwenye njia?
wanadai kwa nini nimepita kule njia yao nimekuja huku, ati njia kule imewekwa diversion ya kuingilia kule. Nikamwambia mimi jamani sikuiona, na kwa hiyo haija kaweka kibao.
Na wakati huo hawajaweka kibao.
Bana, wenyewe wasema ni dharura au kuweka kibao. Sasa mimi nabishana nao, wasema kibao kipo, nikamwambia kibao hakuna, twende kwa kiona, hamna kibao kipo. Ikabidi mtu mmoja akashuka pale akanipiga kofi. Akapiga kofi, mimi sijakubali, na mimi nikashuka na tukaanza kupigana. Sasa katika kupigana pigana, Mchina akakaa pembeni.
Anaangalia mchezo.
Anaangalia ule mchezo. Mchina kuna mtu mmoja akaja ana chepe. Bana, alipokuja ile chepe, mimi akanipiga nikageuka, Mungu si asimani kuangalia hivi chepe mimi nikalikamata mkononi. Sasa mimi nikawa kama silaha yangu pale. Tukaanza sasa kupigana na wale jamaa.
Kipindi hicho nyuma ulikuwa hakuna magari mengine yanaingia.
Nyuma ashaingia huko tena naondoka, yaani anapita njia nyingine tena huko ambayo ya mchapuko. Mimi sasa kweli niko peke yangu na wale jamaa tu. Basi katika kupigana pigana, Mchina avona vile anazidi wale jamaa na wazidi nguvu, sasa mimi nishakamata ile chepe. Ushaona bana, mimi najua kuitumia ile chepe kwa sababu sisi huwa tunacheza cheza mazoezi katika tukipata muda mazoezi tunafanya muhimu.
Huko huko na.
Huko huko hata hapa hata vifaa vya mazoezi vyote vipo. Ushaona bana. Basi bana, Mchina avona vile akapiga simu sasa polisi wa Isoka. Polisi wa Isoka walipokuja pale, bana, mimi nasikia defender imekuja pale, mara wakanikamata wakanifunga mikono nyuma, wakaanza jamaa kunipiga. Wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga.
Kipindi hicho gari umezima unafungua umeweka mfukoni.
Lazima nafungua kila kitu vote viko pale pale. Ushaona, sijachukua funguo kuondoka nayo wala nini, unaona bana. Basi tumekaa bana, nimepelekwa kituo cha polisi kule, kituo cha polisi nimepelekwa kule, ya jamaa wakaanza kunipiga, kwa nini nimeingia kule? Nikawaelezea elezea sivyokuwepo. Bana, kwa nini wewe
Kipindi hicho gari uliacha na kuna kituo cha polisi au ulienda wote?
bwana, mimi nishachukua defender pale, gari nishachukua kule, sijui kinachoendelea kule. Lakini gari inakopa tani 32. Ushaona bana. Basi bana, tumepigwa huku na huku, wakaniingiza ndani selo yao, wakanioji, kunioji na wakazidi kunipiga. Siku ya kwanza wale askari wa Zambia sasa.
Alikopiga ni nani?
Bana.
Huko akidai kwamba shida nini?
Shida kwa nini nimewapiga wa Zambia wenzao? Ushaona bana.
Wanaongea Kiswahili lakini.
Wewe unaongea bana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wa China wakaja kule bana. Kumbe wale China walikuwa washapiga simu katika ofisi yangu. Ile gari sina namba za ofisi pale. Walikuwa washapiga simu kule Dar es Salaam. Wapiga simu Dar es Salaam wakaambia tuna agent wetu Nakonde, ngoja tumpigie. Wampigie agent wetu Nakonde, wakaongea naye. Kuongea naye bana, walivyoongea naye agent wetu akasema bwana, hapa inatakiwa hela ilipwe. Kwa sababu barabara ushafanya uharibifu wa barabara.
Sasa uharibifu gani na wewe kama unapita? Uharibifu gani ule?
Uharibifu wa barabara anasema lami nimetumia ile lami iliyofunguliwa kule ambaye ilikuwa ichapukishie kule, ambaye mimi ni service road nimalizie kuipita kule. Lakini kwa bahati nimekuja mpaka huko ile lami mpya ndio nasema nimeharibu. Ushabana. Basi huku na huku bwana, nikapigwa simu wakatuma hela. Hela walituma kama ni la walisema ni milioni kwa cha milioni 3 ambaye sasa na laki 3 au 6 hivi. Ushaona bana. Basi kuna huku nikatoka mimi, wakapita wakatuma pale tayari.
Wakaja Wachina wakanichukua wakanipeleka kwenye kambi yao, wakanilaza tena siku ya pili kwenye kambi yao.
Hii kambi ya Uchina ikoje?
Kambi ya China ni iko kama yadi ambayo magari yao yanalala mule, matrekta yanalala mule, ushaona bana, mavijiko yote yanalala mule. Lakini tena kuna kiselo kimetengenezwa kwa watu kama sisi yani, ambayo
Yaani kwamba walikuwa wasumbufu hao.
ushaona bana. Kuna kiselo pale, wakaenda kantia tena kwenye kiselo.
Ulikaa siku ngapi?
Pale nikakaa siku ya kwanza, siku moja tu pale nimekaa, kwa sababu kuna washatuma hela tayari kule. Akaja mchina akamwambia bwana
Lakini siku ile kulishaisha polisi. Kwa nini ukiweka?
kule polisi hajakuisha, polisi wale wale kuja kumchukua baada ya kusema bwana huyu mtu wetu mnamchukua tayari kushamaliza naye. Kwa hiyo sasa wale wakanipeleka kwenye chumba chao, na maana polisi ishaisha, Wachina washasema kule polisi mambo ya polisi washamaliza nao. Kwa hiyo sasa mimi niko tena katika hukumu ya wale Wachina wao. Ushaona bwana. Basi pale nikakaa siku ya kwanza, kwa siku moja tu, usiku mmoja nimekaa, asubuhi yake wakaniuliza bwana nataka chai, nikamwambia hapana, mimi sitaki chai kwa sababu najisikia vibaya. Ushaona bana. Vipi unajisikia vibaya vipi? Nikamwambia nasikia kichwa kinaniuma. Eh bana, kamba naomba dawa tu za kichwa, nikapewa dawa za kichwa pale, nikameza, nikalala. Eh bana, asubuhi yake eh bana, akaambia basi wewe lala mpaka asubuhi, kuna gari itakuja, tutaenda kwenye gari yako. Gari yako iko salama tu, ananiambia haina shida yoyote. Na utaenda utakagua kila kitu, utatuambia kitu gani kimepungua. Nikamwambia oh sawa. Kwa hiyo asubuhi ikaja Nissan pale, Nissan Bluebird ambayo ilikuwa na double cabin. Nikaingia mimi pale na wala China, yule Mchina mmoja akanigea maji, akanigea na juisi, akanigea na kimkate. Akaambia twende kwenye gari yako. Kaenda pale kwenye gari yangu, akaambia kagua gari yako. Gari yangu nikaikagua, kweli mzigo uko vile vile, uko safi. Ushabana, kila kitu chote kiko safi. Baadaye hapo akaambia funguo zako zihapo, nikachukua funguo zangu, eh bana. Akaambia, akanipa karatasi ya kusaini. Niambia imeandikwa Kichina karatasi. Akaambia saini hapa.
Na wewe hujui Kichina.
Mimi sijui Kichina. Akaambia saini hapa hii ndio uondoke. Nikamwambia, nikaangalia karatasi nikawa imeandikwa Kichina. Mimi bila kuhofu kwa sababu nilikuwa najua sana nataka niondoke na mimi nishakaa Kongo miezi mitatu ndio narudi. Nikaisaini karatasi nikaondoka zangu. Narudi zangu kufika
Kipindi hicho mawasiliano na bosi wako yapo, yaani mnawasiliana kwenye simu kinachoendelea.
inasema kwa simu inachoendelea, naona bana. Hakika bahati mbaya au nzuri nifika Tunduma Saboda pale nikaanza kuugua. Pale tuna mpango tukitoka pale huwa tunaingiaga sheli kuomba mafuta ambayo yale ya ziada kutoka Dar es Salaam kwenda kutoka Tunduma pale kwenda Dar es Salaam. Usha bana. Nimeingia sheli nipanga foleni pale, ile foleni ilichukua siku moja na vile vile, na hii ni changamoto vile vile. Na kwa sababu haya mafuta tunayopewa ya kusema kachukueni mafuta ya oda, utakuta oda yako ipo, sometimes oda hamna, mnapanga foleni. Kwa hiyo mimi nipanga foleni na kuingia kwenye mashine kukaa kwenye oda na homa ikanipitia pale pale, nikawa serious kitu kinachoendelea. Nimelala pale natetemeka baridi, bwana kaja asubuhi mama mmoja anauza uji. Bwana mama kuuza uji ananiamsha, mimi nataka uji, nikamwambia mama mimi sitaki uji. Bwana isipokuwa naomba nipelekee bajaji inipeleke hospitali kwa sababu naumwa. Kweli game nikaloki, nikafungua nikaloki pale, bajaji ikaja, nikaenda hospitali ya bajaji ambaye ananijua. Kwenda kule mimi nikapigwa dipo ya kwanza, dipo ya pili, dipo ya tatu, nikaanza kupigia ofisini, nikapigia ofisi zangu, akaja akaniona. Bwana, nilipotoka pale nikarudi tena kwenye gari yangu. Kurudi pale kina dada wa sheli pale anashangaa, hii gari mbona siku tatu iko hapa? Ina tatizo gani? Nikamwambia mimi niko naumwa. Kwa nini usitoe taarifa kutuambia kwa sisi unaumwa? Bwana, hii gari tukamkabidhi mtoto. Nikamwambia mimi mwenyewe kwa sijijui. Usha bwana, nilikuwa sijijui kwa sababu malaria kwa nishanichukua sana. Kwa hiyo kwa malaria pale ilikuwa malaria nilikuwa nayo, lakini kutokana na kile kipigo malaria iliongezeka. Usha bwana.
Walikupiga sana sasa maeneo gani?
Sasa wanipiga maeneo ya tumboni, wanipiga maeneo ya tumboni kwa sababu wale wa Zambia kukamata wanakufunga kamba hivi. Alafu wanafunga kwenye gogo kama hiki hapa hivi. Kwa hiyo hapo furukuti.
Na ulifungwa hivyo.
Yao. Na mimi walinipiga hiyo, wanipiga hiyo. Ushaona bana.
Yaani hiyo kwamba ni adhabu yao ndio staili hiyo.
Adhabu yao hiyo hapo hiyo. Siku nyingine wanaweza kukufungia tu hata kitu hivyo kwa kuchukua ile expel kwa kupulizia expel. Ushaona bana. Mradi tu wewe mpoteze fahamu.
Sisi wewe umesema na wewe mambo naweza kidogo umepiga piga.
Ushafungwa mpingu sasa, pingu unajua pingu? Pingu ni chuma, ushafungwa pale unafanyaje? Eh? Huna cha kujitetea na unachukua jiko.
Mwenye nguvu ndo anachukua jiko.
Ushaona? Hivyo ndio ilivyokuwepo. Hii changamoto ni kubwa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, changamoto iko boda ambaye ya Kasumbalesa na Zambia, ambaye sisi tunakwenda Kongo lazima tupite Kasumbalesa. Kasumbalesa kuna boda moja ambaye ina upande wa kutoka upande kutoka geti ya Zambia kuingia mpaka pale boda kuna kilomita kama 5. Na kutoka nani kilomita nani boda ya Zambia kuingia boda ya Kongo kuna kilomita kama 5. Lakini kipande hiki hapa unaweza kukaa hata siku 3 hujatoboa. Kutokana na mrundikano wa magari. Unaona bana? Mrundikano wa hadi sasa changamoto hiyo bado ipo na haishi.
Kama hadi sasa bado ipo yani.
Sasa sijajua ile boda sababu labda ni boda niseme ni boda kubwa, Kwa sababu wa Namibia wanapitia pale, Watanzania wanapitia pale, Botswana wanapitia pale, Mozambiki wanapitia pale. Yaani boda kubwa. Ushaona tofauti na boda zingine. Kwa ile boda ni kero sana. Yaani boda imekuwa ni kero sana. Ushaona bana.
Unatumia muda gani sasa mpaka kukaa hapa mpaka kumaliza paka kutoka kwenye?
Yaani pale siku ya kwanza ushafika, ushapeka dokumenti zako tayari na doc na ile receipt ambayo ya parking ambayo unalipa pale dola 200. Eh bana, unalipa dola 100 kwenda dola 100 kurudi. Kule dola 100 kule upande wa Kongo unalipa dola 200 moja kwa moja. Ushachukua receipt zako na mbwa kesho dokumenti yako iko tayari, unatakiwa asubuhi uweke foleni uvuke. Uweke foleni uvuke. Yaani kivuko cha kuingia toka pale, yaani bado niingie labda kwenye mtu yule pale. Lakini unaambiwa uweke foleni pale uvuke. Sasa ile foleni ilivyokwenda sasa, eh bana, inakwenda gari moja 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 moja. Eh bana, ikifika mchana hawafanyi kazi, wanaenda kula kwanza. Usha mnatubiri pale. Usha mnavuka eh bwana. Sasa imekuwa ni kero sana. Imekuwa ni kero sana. Ushaona. Unaweza ukatoka pale ukaingia tena boda ya Kongo. Kongo sasa kule unapotoka kule Kongo ndio usharuhusiwa kwa mfano. Unaondoka na ile boda na gari yako mwenyewe, ushapewa dokumenti zako unaondoka. Kuna watoto wa omba omba, sio omba omba, watoto wanachukua ni lazima hela, lazima utoe hela.
Kwa nini?
Basi tu
Wanakuwaga kwenye makundi au?
wanakuwa makundi, wanakuja ninginia kwenye kioo na usipompa anaweza kuvunja kioo. Anakuvunja kabisa kioo. Kwa hiyo unakopa mtu unampa ina change.
Shilingi ngapi?
Unaweza kumpa faranga 1000, faranga 2000.
Na wewe unakuwa ushazi change kabisa wakati unatoka.
Yeah, usha change kabisa. Usha change kabisa kwa sababu washajulikana kabisa eh bwana, washajulikana kabisa.
Yaani ushajulikana kwamba ukija pale moto.
Na watoto wale wakikufanyia fujo ukaenda kuwashtaki, wale wazao wa Kongo wakwambia, "Wao watoto wenu hao, watoto madereva hao." Eh bwana. Sasa unakuta sio kitu sio kama mtoto madereva, mtoto dereva ndio amfanyie fujo dereva. Wakati ni mtoto.
Shawahi kutokea kwamba kuvunjia kioo?
Ah, mimi hajawahi kutokea, lakini mwenzangu ashakumtokea kioo, kashavunjwa kioo. Tena sio mara moja, hata mara mbili nafikiri.
Maana yake alikuwa mkaidi kutoa hela.
Kaidi kutoa hela. Nikamwambia bwana, wapi hizo hela? Kwani 1000 kitu gani bwana? Eh bwana, hivi kutoa 1000 na kuhatarisha uhai wako ni kipi bora?
Unapita wakati gani pale kwenye boda huo? Ni kwa usiku au mchana?
Boda unaweza unapita mchana asubuhi, lakini usiku sana sana sio sana. Usiku sio sana. Usiku mtu kwanza huwezi kutembea gari upande wa Kongo.
Wao mbombo naona ni kuna sura mpya ambazo zinakuja au ndo wale
Hapana, ni sura zile za zamani zote zile sura zile zile tu. Ni sura zile zile, wengine mpaka wanabadilisha, wengine waliwahi kupigwa risasi wakafa, washawahi kumpiga dereva, akafa dereva kwa sababu ya kuomba hela tu hivyo hivyo, washawahi
kwani wao wanamiliki na bastola tena?
Hapana, amiliki bastola, wale amiliki labda na visu, unaona bana, visu wanamiliki visu, wanamiliki mamawe, ushaona bana.
Wao sema unapiga
Alafu sasa kitu kikubwa sheria sisi inatubana kule. Sio kama hatuwezi kufanya fujo upande wa Kongo. Tunao uwezo kufanya fujo upande wa Kongo, lakini sheria inatubana.
na baneje.
Wote nakwambia usifanye fujo katika nchi ya mwenzako. Ushaona bana.
Kwa hiyo usumbufu kuno ni mkubwa ni wale ambao kuwasumbua ni.
Ni wale wa omba omba, ushaona bana. Omba omba lazima dandie gena, lazima umpe hela. Ushaona bana. Na vinginevyo hapo unaweza kutesha uhai wako vile vile.